Kujisamehe. Okay, tuendelee mbele. Kwamba kuna wakati ambapo mwanadamu anafanya makosa ambayo yeye mwenyewe anaingia kwenye tatizo, halafu baadaye anagundua kabisa ni kwa sababu yeye mwenyewe amefanya hayo makosa. Anabaki na hatia kwamba ningefanya hivi, ningefanya hivi, nisingeingia mahali hapa. Somo la leo linalenga kutuonyesha namna ya kujisamehe katika makosa uliyofanya wewe mwenyewe. Umewahi kuingia katika mgogoro huu wa kujikuta kila kitu kimeharibika katika maisha yako? Kila kitu kimeharibika. Swala la marafiki wamekukimbia, swala la elimu limeharibika, ndugu wamekutenga, imani imeharibika, na afya yako wakati mwingine nayo imeharibika, lakini kazi pia imeharibika na mahusiano yameharibika, na kilichobaki ni kujilaumu, hivi niliingiaje mahali hapo? Hili somo ukilisikiliza kwa makini linakukumbusha namna ya kuondoka kwenye matatizo ya kuto kujisamehe wewe mwenyewe. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 103 na ule mstari wa 10 hadi wa 14. Natamani tusome mahali hapo. Zaburi ya 103 mstari wa 10 hadi wa 14. Ehe. Basi. Anasema hakutenda sawasawa na hatia zetu wala ehe. Sasa maiti ikisumbua tutumie moja mdisplay iliyoko huku, hii niondoe hewani. Maana naona inafanya yasiyostahili. Zaburi ya 110 mstari wa 103 mstari wa 10 hadi wa 14. Hakutenda sawasawa na hatia zetu wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali sana. Aliyenisikia na aseme amina. Yaani kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu huziweka dhambi zetu mbali sana. Kama baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka kuwa sisi tu wa mavumbi. Mungu analijua hilo kwamba sisi tu wa mavumbi. Na kwa sababu hiyo Mungu hajawahi kutuonea kinyongo. Haweki alama ya kumbukumbu za dhambi zetu. Anaposamehe yeye huondoa dhambi yako kabisa, sio kidogo tu, bali kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, huo ni umbali usio na kipimo. Dhambi yako imetoweka kabisa. Kwa nini bado umebeba kile ambacho unahisi ni makosa yako? Ni nini ambacho kinafanyika? Na wakati mwingine kuna watu hata kuomba wameshindwa. Akipiga magoti aombe, kinachotangulia mbele ya moyo wake ni dhambi zake. Utasikia shetani anakuambia unaomba manini na jana ulikuwa unazini, unaomba manini na juzi ulikuwa unazini, na unaomba manini na wewe ni mwizi. Mambo kama hayo. Ukisikia kitu hicho moyoni mwako kinazungumzwa, nisikie vizuri, elewa kabisa kwamba wewe bado uko karibu na wokovu. Wasio karibu na wokovu hawasikii hiyo lugha shetani akiwaambia. Watatenda maovu na watakuja, wataimba, wataomba na hawasikii shetani akiwasuta katika mioyo yao. Lakini ukisikia pambano linaendelea, kwa nini unaomba na wewe ulifanya haya? Elewa wewe ni mbegu ya pekee mbele ya Kristo, na shetani anataka kukatisha tamaa. Dawa yake mwambie hivi, mimi sikusikii wewe, ninachokisikia ni neno la Bwana nao niambia huyu ni mwanangu. Na hiyo habari ukitaka kuielewa vizuri, Kile kitabu sijajua kama huwa mnagawa tu au huwa mnakisoma, Pendo Lisilo Kifani. Anaeleza vizuri kwamba hakuna dhambi ambayo mwanadamu ataitenda halafu ifike hatua Mungu aseme huyu sina mpango naye kabisa, kwamba thamani ya mwanadamu hata kama yuko katika uovu kiasi gani bado itabaki kuwa ile ile. Ndipo Yohana anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mungu ni mwaminifu kusamehe. Yeye ni wa haki, anasamehe bure kwa sababu yeye tayari alilipa gharama. Unapokiri, msamaha si jambo la kutarajia, ni pale pale. Roho ya unabii nasema kama kuna maombi huwa Mungu anasikia kwa haraka sana, ni ombi la msamaha. Yaani unaposema Baba nisamehe, yaani ni wakati ule ule Mungu anasema nimesha kusamehe na dhambi yako anaifuta kabisa, anaiondoa. Hata hivi tulivyo ibadani hapa, kama kuna mtu anahisi ana mzigo wa uharibifu, ameharibu mbele za Mungu, ameharibu maisha yake, ameharibu mwili wake, ameharibu imani yake, sasa hivi tunavyoendelea na somo, omba kimoyomoyo, mwambie Mungu nisamehe. Mchana huu anakutangazia msamaha kwa jina la Bwana. Sikiliza anachoendelea kukisema. Anasema hivi, kuna kisa cha huyu bwana anaitwa John Newton. Huyu bwana alikuwa mfanyabiashara wa watumwa miaka ya zamani. Aliwatesa sana watumwa wa Kiafrika. Aliwachukua baadhi yao, aliwakata miguu, baadhi yao aliwakata masikio, wengine aliwavunja vidole na kadhalika. John Newton kwa mara ya kwanza akakutana na neno la Mungu, akahubiriwa, akakubali kumpokea Yesu. Akaacha biashara yake ya utumwa. Na alipoiacha, kila alipokuwa ibadani machozi yalitiririka. Hatia ya wale watu aliyokuwa amewakata miguu iliendelea kuja katika maisha yake. Na niwaambie kitu, hakuna kitu kina nguvu kama hatia. Mahali ambapo nimewahi kuishi, kuna siku moja niliwahi kukutana na tukio ambalo lilinipa hatia kali sana, ambayo nilisimuliwa na mtu mmoja. Yuko kwenye chombo chake cha usafiri, na bahati mbaya wakati anapita barabarani kwa kasi akakutana na bodaboda, akakatiza bila kuangalia, akaingia kwenye tairi za gari ya yule bwana, na yule bwana alikuwa amebeba mchungaji. Yule bodaboda akafa pale pale, na yule mwanamume akakimbia, hakusimama. Baadaye asubuhi mchungaji anapewa taarifa, bwana kuna msiba, kijana amefariki, mshiriki wetu. Mchungaji anaenda kuendesha mazishi pale. The same young man aliyekufa kwa ajali ni yeye yule ambaye mchungaji anaenda kuendesha msiba. Pastor anasema alikuwa akijaribu kusoma neno linakataa, machozi yanatiririka. Maana anajua kilichotokea, anajua nini kilichofanyika na maumivu yale ya hatia. Anasema ilimchukua miezi kufuta hicho kitu. Sasa John Newton alipompokea Yesu, kila wakati hatia inakuja. Nataka nizungumze na wale ambao mioyo yao ina hatia. Na maisha yetu yamejaa hatia za kutosha. Wako mabinti wenye hatia za kutoa mimba, wako vijana wenye hatia za kutelekeza wachumba, wako wamama wenye hatia za kufanya vituko kwa wazazi. Ana watoto watatu lakini wawili sio wa mume wake, na hiyo hatia inakula taratibu, lakini kwa uhakika. Na hata nawaza hivi, nimweleze ukweli. Siku za hivi karibuni nilikuwa sijaelewa, nilikutana na kesha la asubuhi kanihubiri nikaelewa. Na hata baadaye nikagundua kuna wakati niliwahi kumisread baadhi ya watu. Ni kwamba dhambi ambayo umewahi kuifanya kwa siri na hakuna aliyeifahamu hiyo dhambi, nenda kaiungame kwa siri. Usijifanye wewe ndiye baba wa imani, mama wa imani, eti unamuita mume wako unamwambia mume wangu sasa hebu kaa mahali hapa. Una taarifa tuna watoto wangapi? Watatu. Nani? Johnny Junior na Juke. Sijui kama lipo hilo jina. Unajua huyu Juke sio mwanao. Utakufa vibaya nakwambia. Na kwa kweli unaweza ukapoteza maisha. Na watu wengi wanadhani kwenda kuungama kwa kujieleza ndilo ungamo. Biblia iko dhahiri inasema yaliyotendeka kwa siri yanaungamwa kwa siri. Kama kuna mtu ana hatia yoyote katika moyo wake, nenda katika chumba chako cha moyo, mwambie Bwana nisikilize, nilikosea, nilifanya vibaya, nisamehe. Na Biblia inasema mwenye dhambi anapomwamini Mungu na kumcha, hata adui zake anapatanishwa nao. Hatia.
John alibaki na hatia ya wale aliowatendea hivyo. Kisa kinaeleza siku moja alikutana na mwanamke mmoja akamuuliza, Bwana Newton, mbona kila wakati ni kama unapambana na hatia? Je, bado una hatia ya kile kilichofanyika? Anasema Newton akajibu, nakumbuka mambo mawili. Nakumbuka kwamba nilikuwa mwenye dhambi mkubwa na nikakumbuka kwamba Kristo ni mwokozi wangu mkuu. Akaandika wimbo unaosema Amazing Grace. Ndiye mtunzi wa huo wimbo. Kila alipokumbuka kwamba mimi ndiye leo ni mhubiri. John Newton alikuja akawa miongoni mwa wahubiri wakubwa waliohubiri kule Uingereza, kanisa la Adventista wa Sabato, kwa sababu alijua uovu aliofanya, ndipo akaandika wimbo huo Amazing Grace, kwamba hata mimi leo Mungu anaweza akanipokea. Tuna watu kama isingekuwa Bwana tusingekuwa mahali hapa. Tuna watu kama singekuwa Mungu mambo yetu yangekuwa ni mabaya. Lakini kwa sababu neema ni ya pekee, ndio maana unaona uko hapa mtumishi wa serikali. Huenda juzi umekula rushwa ofisini mwako na Mungu hajakuumbua, bado anakulinda. Na bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu anapokutetea si kwa faida yako. Kuna wakati unaingia kwenye 18 za kutumbuliwa kazini, halafu Mungu anawaangalia watoto wako, anaangalia mwenzi wako, anasema hawa watu hawana hatia, huyu ndiye urafi wake umempeleka. Kwa sababu ya wale watu tegemezi wako, Mungu anakufunika. Ndio maana wengine wako mahali hapa wamefanya ukahaba miaka ya kutosha, lakini hawajapata virusi vya ukimwi. Usiseme ni kwa sababu natumia mipira. No, mipira is nothing. Ni kwa sababu Bwana amekufunga, amekufunika, anaamini baadaye wewe ndiye utakuwa shemasi mzuri wa kanisa hilo. Ndio Bwana unaona leo kuna watu ambao wamekunywa pombe kali, pombe za nguvu. Hata asubuhi nilikuwa nawaambia marafiki zangu hapa, wamechoma mapafu, lakini bado Bwana ameyahifadhi mapafu yao. Sio kwa sababu ya ujanja wako. Mungu anajua baadaye wewe ni mtumishi wake. Amazing Grace. Kuna watu ambao hata unawaza hivi, niliingiaje kwenye ndoa? Maana ni kama ulikuwa hustahili hata kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya vituko ulivyovifanya. Lakini kwa neema ya Bwana iliyomfunika Bwana John Newton, anasema hata mimi mwenye dhambi. Na hiki ndicho ninachompendea Yesu. Sikiliza, wewe unapoona mwenye dhambi anapita pale barabarani, macho yako na akili yako inakwambia huyo ni mteja wa jehanamu. Lakini macho ya kiroho yanasema huyo ni mteja wa Kalvari. Na Wakristo tusipoongoka kufikia hapo kwamba tukaona wenye dhambi kama wateja wa Kalvari, tutakuwa bado hatujafikia level ya kuokolewa. Ukimwona mwenye dhambi anapita, unasema, ah, huyu kashapotea. Nilikuwa naambia mahali fulani, nikawa nahubiri na mtu mmoja, ikabidi niahirishe mahubiri nianze kumhubiri yeye, mtumishi mwenzangu. Anahubiri anasema, ninawaangalia watu wote mlioko mahali hapa, mnaokunywa pombe, watu ambao mnavuta sigara, walevi mlioko hapo, makahaba mnaojiuza, mmepotea kama mavi yenu. Nikasema what? Wamefanyaje? Wamepotea? How sure are you? Kwa sababu Yesu anapowatazama anasema hawa nao ni wanangu, nilikuja kuwafia msalabani, ni wateja wa damu ya Kalvari. Na kutia moyo rafiki yangu uliyeko hapa, itafute damu ya Kalvari. Na bahati mbaya, ngoja niwaambie, watu wa namna hiyo waendi mbali. Yule mtumishi mwenzangu baada ya miaka miwili akaoa mke wa pili na kazini hayumo tena. Unapoona mtu anakuambia mimi nawashangaa wenye dhambi mnaingia ingiaje huko, ni kujiendekeza, hawa ni wakufuta ushirika. Kaangalieni vizuri yako kama mtu, njia kanayoiendea ni ngumu zaidi. Amazing Grace. Hebu sikia mahali hapa. Unapoomba msamaha kwa Mungu halafu ukaendelea kuishi na hatia, this is very powerful. Hebu sikia vizuri. Unapoomba msamaha kwa Mungu halafu ukaendelea kuishi kwa hatia, unatenda dhambi. Yaani ulitoa ujauzito halafu kamwambia Mungu nisamehe, nilifanya bila kutarajia, ni katika hali ya umasikini, niliona siwezi kubeba mimba ya tano na umasikini huu nilitoa ile mimba, lakini Baba nisamehe. Ukaomba kabisa, halafu eti ukaendelea kubaki na ile hatia, hivi nilifanyaje? Unatenda dhambi. Ifike hatua uamini kwamba Mungu uliyemwomba alisamehe. Ndio maana anasema unaambiwa Mungu kwamba ahadi zako si za kweli. Ndio maana yake unavyomwambia mimi bado ni mdhambi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Warumi anaandika. Angalia neno hili sasa, sio baadaye. Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo. Kwa faida ya muda nataka nisome hizi nukuu alafu nifunge.
Siwezi kuhitimisha bila kusoma nukuu za Roho Nabii. The Desire of Ages kurasa 522 anasema hivi: wengi wanasumbuliwa na hisia ya kutokustahili kwao. Wanasema mimi ni mwenye dhambi na siwezi kuja kwa Mungu. Lakini kadri unavyozidi kutokustahili ndivyo unavyozidi kumhitaji Mwokozi. Hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi watubu. Usijaribu kujifanya bora kabla hujamjia. Ndio maana anasema njoo kama ulivyo. Kuna watu wanadhani kuja kwa Yesu ni mpaka umesafika. Halafu ngoja niwaambie, falsafa ya wokovu iko hivi: hatuokolewi kwa kumtafuta Mungu, bali tunaokolewa kwa Mungu kututafuta sisi. Kama hujaelewa sema rudia. Hakuna atakayeokolewa kwa kumtafuta Mungu, hayupo. Tunaokolewa kwa sababu Mungu ndiye anayetutafuta. Ndio maana kuna watu wako mahali hapa wamekuja, hawakuwa na mpango wa kusali, lakini Mungu amejikuta amewapushi, maana anawatafuta. Miaka ya 2015 nilikuwa nahubiri kule Kahama, sehemu moja inaitwa Mwakata, kulikotokea mvua ya ajabu ikaharibu kila kitu. Nilikuwa nahubiri, nikahubiri wiki ya kwanza hakuna anayejitoa, wiki ya pili hakuna, wiki ya tatu usiku nikiwa nahubiri vipindi vya usiku, ninaita wito wa kubatizwa. Tumeomba, tumefunga na kuomba. Tunasema hivi, Mungu, kwa nini watu wa hapa wamekuwa wagumu kiasi hiki? Usiku ninatoa wito, nikatoa wito kwa imani. Namwambia Bwana, walete watoto wako, walete watu wako waje waokolewe. Nikashangaa dada mmoja ndiye wa kwanza kujitoa kuja kubatizwa. Yule dada alikuja kujitoa akiwa uchi wa mnyama. Kumbe alikuwa getoni amegonganisha, ameleta wanaume 9. Na wale wanaume wamekuja na visu kumchinja. Akasikia habari inahubiriwa, jitoe jinsi ulivyo, akakimbia uchi wa mnyama mpaka mimbarani. Akasema mimi mnihifadhi. Yale majamaa yakaja mpaka hapo kwenye uzio wa mahali tunapohubiri, akasema una bahati, hafu yakaondoka. Ndiye aliyekuwa muumini wa kwanza kubatizwa. Mungu alimpush, nenda, nenda. Huenda kuwa na mpango wa kubatizwa, lakini Mungu unajua njia za Mungu kutuleta ni nyingi sana. Kuna wengine tuko kwenye kanisa hili hatukuja kwa sababu tumemwamini Yesu. Tuliletwa na magonjwa na magonjwa hayo yametupeleka kwa Yesu Kristo. Wengine tuliletwa na marafiki na marafiki hao wametupeleka kwa Yesu Kristo. Wengine tuliletwa na shida zetu, majaribu yamekuwa makali na majaribu yametupeleka kwa Yesu. Ndicho anachokisema, usipange kuja kwa Yesu kwa kuangalia mpaka nijitengeneze. Njoo jinsi ulivyo na Bwana atakupokea kwa jinsi ulivyo. Testimony for the Church volume 5 ukurasa wa 316 anasema, Shetani anapokuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, muonyeshe kwenye damu ya Kristo. Ndiyo, wewe ni mwenye dhambi, lakini Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Haki yake ni haki yako. Usisikilize mashtaka ya adui, sikiliza sauti ya Yesu akisema, dhambi zako zimefanya nini jamani? Zimesamehewa. Hiyo sauti ni ya pekee sana. Niliwaambia mahali fulani niliwahi kuwa na mwazini jasiri, very powerful. Pepo limetokea kanisani, ananiambia mchungaji kaombee. Nikamwambia mwazini, leo siombei mimi, utaombea we mwenyewe. Na yule mwazini akaenda, ile tu ananyanyua mikono, Baba katika jina la Yesu. Pepo likapiga kelele, unaomba nini mwenye dhambi? Rudisha hela za kanisa ndipo uombe. Nikasema tayari kimeumana. Nikasikia yule mwazini anapaza sauti akasema, hela nitarudisha, lakini toka kwa jina la Yesu. Ndio lile pepo likasema tunaenda, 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 likaondoka. Nikamwambia mhazini, vipi, kumbe umekula hela? Akasema, pastor, unadhani hela yenyewe kubwa? Nimechukua tu shilingi 28,000 nikanunua maandalio, lakini nitairudisha. Nilichompendea ni hiki hapa. Habari ya ubaya wake haikumfanya asitishe kufanya huduma. Ndio maana mimi huwa ninawa discourage hata wale unaosema unaimba manini na dhambi zako hizo. Wewe ulitaka tukafanye nini? Kwa sababu mahali pekee pa kupona ni mahali hapa. Ndio maana tunakuja kila leo tuchomwe sindano. Na ninyi sasa dawa yenu, kubalini sindano ingie kwa jina la Bwana. Lakini sio kumuondoa mgonjwa. Wewe tunamwambia toka nje ya Benjamin Mkapa, utarudi ukipona. Nirudi nikiwa nimepona, nakuja kufanyaje? Hiyo nayo ni changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu kitendo cha kumuondoa mgonjwa hospitali unasema atarudi akipona, I say. Hii ndio Pastor Semba anasema ni sawa na kusahau kutikisa dawa ya mtoto Ukamnywesha bila kutikisa, afu kaanza kumtikisa yeye ili dawa ile ijichanganye. Huyo mtu naye ni mgonjwa, yaani miongoni mwa wagonjwa wanaohitaji msaada wa haraka sana. Kwamba nilisahau kutikisa dawa, basi namtikisa yeye ili dawa ichanganyikane. Baadhi wanaonekana kuhisi kwamba lazima wawe kwenye majaribio na lazima wamthibitishie Bwana kwamba wamerekebishwa kabla hawajaweza kudai baraka zake. Lakini roho hizi za wapendwa zinaweza kudai baraka hata sasa. Naomba nisikilize vizuri. Kumbe kitendo cha kupiga magoti kudai baraka za Bwana halafu kasema mpaka nitakapokuwa mtakatifu ndipo nitadai, hiyo roho sio ya Mungu, ni roho ya ibilisi ya kukatisha tamaa. Kumbe hawa watu wana uwezo wa kudai baraka hata sasa kwa jinsi walivyo. Naambia Bwana, nimekuja, mimi ni mwenye dhambi, sina msaada, ninaomba sasa nibariki, onekana kwangu. Lazima zije kama zilivyo na dhambi zao na neema ya Kristo iwafunike. Mwisho, kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Mungu wa mbinguni ana haja na watu waliochoshwa na dhambi, vijana waliojivuruga dhambini, wameharibikiwa na madawa ya kulevya, wameharibikiwa, wanakunywa pombe kali na wanasema Mungu, mimi sio wa hivi. Na mimi niwaambie, msiwaone wanaogaragara kwenye dhambi mkadhani ni wa hivyo, ni vile tu shetani amewafunga. Kuna wakati anatoka kutenda dhambi, moyo wake unabeba mzigo wa hatia, anasema Yesu nisamehe, na kesho anajikuta tena anarudi. Nataka nilete wito kwa watu wa namna hiyo. Nasema Mungu wa mbinguni, niko tayari sasa kukutafuta jinsi nilivyo. Nilidhani wewe ni Mungu wa watu wasafi tu, ni Mungu wa watakatifu, kumbe hata sisi tuliochafuka unatuhitaji. Mchana wa leo nataka niombe na mtu mmoja anayesema, Baba, sina msaada, nataka tu unipokee jinsi nilivyo, nataka neema yako inifunike. Najua mimi ni mwenye dhambi, lakini kwa dhambi hizi niko tayari kukupokea, niko tayari unisaidie. Wito wa leo usinipite. Watu wa namna hiyo tunapoimba 143 watajongea kuja hapa. Yule mwimbishaji atakuja mahali hapa kutuimbisha 143. Nataka niombe na watu wanaosema mimi ni muhanga wa hatia, nimekuwa nikisikia hatia mara kadhaa, lakini leo namwambia Bwana, ninashukuru kwa kunitua mzigo. Kumbe wewe ni Mungu usiyekumbuka dhambi za watu, wewe ni Mungu unayefuta na kusamehe. Binti mmoja, unapokwenda kuimba wimbo huo, binti mmoja aliniambia kisa cha pekee. Aliingia kwenye mahusiano na mahusiano yakampeleka mpaka kumuua baba yake. Kamuua kwa sababu ya mahusiano. Wakati fulani akilala anamuota baba yake. Wakati fulani hata akiwa shuleni hawezi kusoma, anasikia sauti ya baba yake, baba yake aliyekufa. Hatia hiyo ametembea nayo kwa muda wa miaka mingi mpaka alipogundua kwamba kuna Mungu anayefuta hatia. Wewe una hatia gani? Tunapoimba huu wimbo, nataka niombe na watu wa namna hiyo. Wewe utanyanyuka kwa miguu yako unayeweza, utajongea hapa niombe pamoja nawe.
Baba, sina msaada ila kwako pekee.
Sina wale wanaosema Baba, ninakuja kwako, ninashukuru kunitoa hatia yangu, nisaidie. Mungu akubariki sana.
Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba?
Wazee wa kanisa nisaidieni kuwapokea watu hao. Shike mkono. Nifanyeje? Asante sana. Waweza kusimama tukigeuka huku kwangu. Utasimama ukigeuka huku kwangu.
Sasa hivi naamini Yesu
Mungu awabariki sana. Unajua huu sio muda wa kutazama nani anakuja, ni muda wa wewe kujifikiria mwenyewe. Una struggle na hatia fulani. Unasema Baba, sasa leo ninakushukuru maana umenitoa hiyo hatia.
damu yake nitoke dhambini.
Niko tayari kusimama nawe. Huyo mtu ndiye ninayemuita mahali hapa. Mungu akubariki sana madamu. Mungu akubariki sana unayekuja. Mungu akubariki sana. Hili ni swala la maisha yako na Yesu. Kwamba Mungu, nimekuwa kwenye hatia miaka mingi, leo hatia ninaiacha mahali hapa.
Mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii.
Kwa maombi ya leo hatia inabaki mahali hapa. Njoo tu. Mungu akubariki sana brother. Mungu akubariki sana rafiki. Njoo tu. Njoo tu. Mungu akubariki sana. Sie mahitaji katika saa hii.
Mlioko nje, njooni tu, nafasi inatosha kabisa. Unamwambia Bwana, naomba niache hatia yangu mahali hapa, njoo tu.
Damu yake nitoke
Dhambi. Tunaenda beti la tatu kabla hatujaimba. Wale mnaoweza kuona itazame, nidhani inaonekana mahali hapa. Itazame hiyo quotation ambayo nimeisoma mahali pale, nitairudia kwa ajili yako. Quotation hii nitairudia kwa ajili yako, isikilize tu kwa makini mahali hapa. Hata kama huwezi kuiona mahali hapo, isikilize kwa makini, nitaisoma mahali hapa. Anasema hivi. Okay, ni kile kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 522. Wengi wanasumbuliwa na hisia ya kutokustahili kwao. Yaani wanaona kabisa hawastahili. Wanasema mimi ni mwenye dhambi na siwezi kuja kwa Mungu. Lakini kadiri unavyozidi kutokustahili ndivyo unavyozidi kumhitaji Mwokozi. Hiyo ndicho kipengele nilichokuwa nakitaka. Kumbe wale ambao wana ukaribu na Yesu wanazidi kumuona, kwa sababu Yesu ni kama taa. Unapoisogelea taa unaona madoa yako hata yaliyo madogo. Wale walioridhika na kusema mimi ni mtakatifu, kumbe wako mbali na Yesu kabisa. Wale walio karibu na Yesu wanaona uchafu wao. Ninawapongeza wale mlioona hatia zenu na kusema niko tayari kumpokea Bwana. Na habari njema ni hii, Yesu aliyetuita anasamehe dhambi kwa jina la Yesu. Hajawahi kumwacha mtu akiwa dhambini, anampokea kama jinsi alivyo. Jitoe moyo wako kwake. Sikiliza beti inayofuata. Wakati beti tunapoliimba, ninakwenda kuita kundi la pili hapa madhabahuni hapa. Kundi hili ni wanaotoa maisha yao wabatizwe leo, kwamba Bwana, nataka nizaliwe upya, ninataka maisha yangu yabadilike kabisa, sitaki kubaki jinsi nilivyo, sitaki kubaki katika maisha yangu, nataka nibadilike, na katika kubadilika kwangu nitabatizwa. Nisikilize vizuri, kama unayatoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo, panda hapa madhabahuni uje usimame nami mahali hapa tukiimba beti inayofuata. Karibu. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Panda tu hapa afu simama ukitazama kule.
Ni furaha gani kwangu
Panda tu. Wengine wanaosema niko tayari kwa kubatizwa wapite mahali hapa. Na mkutano wote tunaoweza tusimame.
kuona uso, nijue sauti yako, nipate neema.
Sasa hivi naamini.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Mbarikiwe sana. Nitoke dhambi. Panda tu mahali hapa juu, panda tu mahali hapa juu. Wale mnaokuja, wale mnaokuja, imba tu, imba tu mahali hapo. Amini kwamba moyo wako Bwana ameupokea. Hatia iwe ndogo iwe kubwa, Bwana amekupokea.
Ni kwangu
Mungu akubariki sana.
kuona uso, nijue sauti yako, nipate neema.
Panda tu mahali hapa juu.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Hatia, hatia. Ninachomshukuru Mungu, asante sana pianisti katika utulivu huu. Mungu anajua kusamehe. Kama haujawahi kuexperience msamaha wa Mungu hauwezi kuelewa. Siku ya Jumatano, kama sio Jumanne, niliwaambia nikiwa nahubiri hivi, baba mmoja akaniambia, "Pastor, nataka uombee familia yangu, hatuna mtoto, miaka sasa 17 tuko kwenye ndoa." Nikizungumza na mmoja baada ya mwingine, nikamuuliza yule baba, umefanya vipimo, umegundua na uwezo wa kuzaa? Akasema niko vizuri. Nikamuuliza mama, wewe umefanya vipimo? Mama akaanza kutoa machozi. Na wakati huo yule mama analia kwa nguvu. Nikamwambia mume wake, hebu tupishe.
Yule mama anasema, Pastor, kwa nini ninalia? Mume wangu kuna siri asiyoijua. Hapa nilipo mimi siwezi kupata mtoto. Nilifanya abortion ya mimba 3. Mimba ya 4 ikatoka na mfuko wa kizazi nikiwa chuoni. Na mimi sitaki mume wangu ajue, maana ataniacha. Na ana pesa, ni tajiri. Nikamwambia yule dada, mshukuru Mungu maana ameamua kukuponya. Leo siri hiyo tutaiweka wazi. Nikamuita yule mwanamume kwa maombi mengi, nikamwambia rafiki, sikiliza, una mtu anayehitaji huruma, hawezi kupata mtoto. Alitoa ujauzito mara 3, mara ya 4 akatoa na mfuko wa uzazi. Yule baba alilia kilio ambacho sijawahi kukiona cha mwanamume. Baadaye akamkumbatia mke wake akamwambia, mke wangu, mimi nilikupenda wewe, sikupenda watoto. Kwa hiyo nakuahidi nitakuwa nawe siku zote za maisha yetu. Na hivi tunavyozungumza ni marafiki zangu, ni watu ambao bado wanaishi na wanasali, na wakasema, Pastor, tunakuruhusu habari hii, toa hicho kisa, kitawasaidia wengine wenye hatia. Kuna watu wanatembea na siri nzito mioyoni mwao. Tunaposema yatoe maisha yako kwa Bwana, tunamaanisha anafuta. Yule dada huwa nikimwona kiimba mwenye furaha, ndoa yao ina amani, ule mzigo ameuondoa. Kuna mtu yuko mahali hapa ana kitu ambacho hata kinaondoa usingizi wake. Yaani usiku akilala akikikumbuka anasema, Baba nisaidie. Inamisha uso wako nikuombee mchana wa leo. Wale tulioko hapa mbele, kama tunaweza tupige magoti. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Hebu tuombe. Baba na muumbaji wa mbingu na nchi, nina furaha ya pekee kwa sababu tuna Baba anayesamehe na kusahau. Tuna Baba anayetutazama kwa mtazamo tofauti kabisa. Ninakuja madhabahuni pako mimi na marafiki zangu hawa. Kuna wakati hata jamii imetutenga, wameamini kwamba sisi ni wa kupotea. Lakini leo umetukumbusha kwamba sisi ni wateja wa Calvary. Jina lako lipewe sifa. Ikiwa yule mwanamke kahaba aliyechafuka alikuja miguuni pako akalia, akafuta miguu yako kwa nywele na machozi yake, ulimpokea. Nasi leo tunaomba tupokee. Tumeharibu utu wetu, tumeharibu maisha yetu. Zinaa imetupeleka mbali mpaka tumekuwa na nguvu za giza. Mapepo yametushikilia. Pombe na ulevi, madawa ya kulevya vimefunga watoto wako, vimewapeleka mbali kiasi kwamba hata utu wao umepotea. Kwenye madhabahu hii ninachokiomba mchana wa leo, fanya restoration katika maisha yao, waumbwe upya kutokea kwao, futa sasa hatia zao. Kuna watu wana mambo mazito ambayo hata hawawezi kumwambia mtu yeyote. Waliua, walitoa mimba na watoto wakawatupa majalalani na vyooni, na sauti za wale watoto zinasikika masikioni mwao. Leo kwa damu yako takatifu yenye nguvu, yenye mamlaka, futa hatia hizo kwa jina la Yesu. Watoto wako wabaki huru. Lakini Baba, ninakuomba kwa ajili ya hao waliotoa maisha yao. Wamesema, Mungu wa mbinguni, tumepambana na dhambi vya kutosha. Wako watu ambao hata wakiingia vyumbani mwao wanaomba, wakitoka tena wanaingia dhambini. Wanaapa, wanasema leo nimekunywa mara ya mwisho, lakini baada ya hapo tena wanakunywa. Baba wa mbinguni, wasamehe, wakumbatie kwa mikono yako yenye baraka, waonyeshe neema yenye utakatifu wako. Na waleta mikononi mwako Kaka zangu na dada zangu walioko hapo, waliofungwa katika dhambi ya zinaa, miili yao haina thamani tena. Kila kona wanajulikana kama mabango ya biashara, na hata wanaona wana thamani tena. Leo wafunike kwa damu yako, wafanye watu wapya katika jina la Yesu, wakakurejee wewe. Mwisho, kuna waliotoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Ninakushukuru maana wanakwenda kumdhihirishia Ibilisi kwamba wao ni washindi. Wapokee na wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Kanisa la Dodoma Kati naliweka mikononi mwako, liinue likawe kielelezo katika filidi ya kati mwa Tanzania. Kuwajali maskini, yatima, vipofu, viwete, viziwi, wakawajali kwa maneno, kwa matendo na hata kwa mali zao. Na leo ninakushukuru kwa huduma ya leo. Mungu wa mbinguni, shusha baraka kwa kila aliyeshiriki katika jambo hili. Mwisho, tuandae sote kwa uzima milele. Liko kundi kubwa la watu waliosimama mahali hapa. Mungu wa mbinguni, wanajua wanachokizungumza mioyoni mwao. Ninaomba wapokee. Ikiwa liko neno leo lililofika katika mioyo yao, likaote na kuzaa matunda. Utukufu baki kwa wako sasa na hata milele. Tukinyanyuka magotini, tunaamini kwamba tumesamehewa na tunakwenda kwa amani yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kila aminie akaseme amina. Amen. Sasa hivi na amini Yesu
Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na ibada hii ya mchana wa leo? Amina, mbarikiwe zaidi na zaidi. Pastor, tunakushukuru sana kwa wasilisho jema. Naamini kila mmoja wetu ameweza kulielewa, basi ni Mungu aweze kutusaidia tuweze kulitimiza katika maisha yetu. Nimepenyezewa baadhi ya matangazo machache. Mara baada ya kutawanyika hapa, wajumbe wa baraza la kanisa mtabaki hapa kwenye kwaya ya Ujasiri kwa ajili ya baraza la dharura. Vile vile vijana wote, kiongozi amewasisitiza mbaki baada ya mtawanyiko huu ili muweze kujadili baadhi ya mambo. Nafikiri mtaketi huko nyuma pale, vijana wote ninaomba mbaki. Basi vipindi vyetu vya mchana vitaanza saa 8:15. Hivyo ni wasihi washiriki wote tuweze kuhudhuria. Kutakuwa na vipindi vizuri, program nzuri kutoka idara ya huduma wezeshi, kutakuwa na shuhuda mbalimbali. Hivyo ni wakaribishe muweze kuhudhuria. Lakini pia tutakuwa na somo la kuhitimisha, ni wasihi wote tuweze kuhudhuria. Basi wakati huu wa kutoka, ninawakaribisha kwaya Ujasiri kwa ajili ya wimbo. Karibuni sana.